Ni TanAfrica TV na mimi ni Simon Mzwanda. Ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umezua gumzo kwa Watanzania. Lakini je, ulishawahi kukutana na ugonjwa mpya unaosababishwa na watu wa jinsia moja kuingiliana kinyume na maumbile, hasa wanaume? Rais Samia Suluhu Hassan apongezwa na timu ya TanAfrica TV baada ya kufanya mambo yafuatayo. Je, unataka kuyajua? Endelea kutega sikio. Na matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutoka jijini London nchini Uingereza. Lakini kwanza, kabla hatujaendelea na matangazo yetu, kwanza hebu nikutake ndugu yangu pote ulipo utazame na kusikia kipande hiki cha mwalimu huyu na maneno aliyoyazungumza dhidi ya watoto wetu wa kiume.
Poleni na majukumu wanawake wenzangu. Naitwa Mwalimu Goreti Pasco Matundwa. Leo nimekuja kuwakumbusha kina mama wenzangu katika swala la malezi. Tumekuwa busy sana na watoto wa kike, tumesahau kabisa watoto wa kiume, lakini hali ni mbaya sana kwa watoto wetu. Hasa si walimu tunashinda nao muda mwingi, tunaona watoto wengi wa kiume wanaingiliwa kinyume na maumbile na wanafunzi wenzao, wakati mwingine na watu wa mtaani, lakini pia na ndugu tunaoishi nao manyumbani. Kuna wajomba, kaka zao, wadogo zao wanaingilia kinyume na maumbile. Nipende kuwaomba wazazi wenzangu, tujenge tabia kuwachunguza watoto wakitoka shule, mchunguze, kaa naye, hata ikiwezekana mvue nguo wakati unamwogesha pale, mwangalie sehemu za nyuma huku wanakuwa wameharibika, wanatishiwa kwamba wakisema itakuwa hivi. Lakini pia kwa nyakati zilizopo sasa hivi ni vyema kuwaweka wazi watoto wetu.
Ilikuwa ni siku ya tarehe 17 ya mwezi wa 5 mwaka 2022 ndani ya ubalozi wa Marekani nchini Tanzania. Bendera zilizopeperushwa katika milingoti miwili zilizokuwepo ndani ya ubalozi wa Marekani nchini Tanzania, moja ikiashiria habari za kuunga mkono jitihada za ushoga ulimwenguni na nyingine ni bendera ya taifa la Marekani. Watanzania walio wengi walionyesha kusikitishwa kwao na tukio hilo lililofanywa ndani ya ardhi ya Tanzania katika ubalozi wa Marekani, na hao wakaleta maandiko yafuatayo, nasi tutayapitia kama yalivyo. Mwandishi alianza kwa kuandika, taifa ambalo halina jadi ya miko huwa sio taifa. Mwandishi akiendelea alisema, hawa wanatujaribu taifa letu, lisipokemea haya basi kesho na kesho kutwa watatuingia kwenye mifuko ya chupi. Ushoga ni mwiko katika utamaduni wa nchi yetu, na taifa ambalo halizingatii au halina miiko ya kiutamaduni ni taifa la kitumwa. Ili kuzuia ushenzi au ukosa ustaarabu wa sampuli hii ya ushoga, basi kuna umuhimu hivi sasa wa kupitisha sheria itakayosema kuwa A. Mtu yeyote atakayepigia chapuo ushoga au mahusiano ya jinsia moja, basi mtu huyu sawia atapoteza haki zote za kuwa kiongozi katika ngazi yoyote hapa Tanzania. Lakini B, chama chochote cha siasa kitakachounga mkono ushoga, basi leseni yake inakufa mara moja, yaani hicho chama kinajifutia ama kinajifuta chenyewe na kusamehe haki zake zote za msingi. Eneo C, taifa lolote la nje liwe lililoendelea au la dunia ya tatu litakalotushawishi kukubali ushoga, basi mahusiano yote ya kisiasa yatakayokuwepo yanakufa mara moja. Yumkini hayupo kiongozi wa nchi yoyote angelithubutu kumshauri Mwalimu Nyerere au Dr. Magufuli wakumbatie ushoga. Hayupo. Hivyo basi haya yakitokea leo yatakuwa yanasababishwa na udhaifu uliokithiri wa viongozi tulionao. Wameupa jina ni kama ugonjwa wa monkeypox ama aina nyingine ya ugonjwa wa chickenpox ama tetekuwanga.
Er at få lavet en smitteopsporing med efterfølgende isolation af dem.
Kisa kimoja kimeripotiwa nchini Denmark. Mtu mmoja amekutwa ameambukizwa ugonjwa huu wa monkeypox. Ugonjwa huo ambapo mtaalamu huyu ameelezea wazi chanzo cha kuwepo kwa ugonjwa huo kunatokana na kuingiliana ama mapenzi ya jinsia moja, hasa unaoathiri zaidi wanaume.
Egenskaber, der skal til for At vi får en pandemisituation, som vi har set med corona. Altså det.
Lakini pia mtaalamu huyu alielezea tofauti ya maambukizi kati ya ugonjwa wa korona na ugonjwa wa monkeypox ama tetekuwanga mpya. Kwa maelezo zaidi unaweza kupita kwenye tovuti ya TV2 ya nchini Denmark kwa taarifa zaidi. TanAfrica inataka kutoa tahadhari. Kutokana na uchunguzi tulioufanya, tumebaini ugonjwa huu pia umetengenezwa kwa malengo ya kuleta chanjo ambayo pia itatumika kama silaha kwa ajili ya kupunguza idadi ya watu katika dunia ya tatu, chini ya ule mpango unaojulikana wa The Green Revolution, yaani mapinduzi ya kijani, ambapo Tanzania pia tulisaini mkataba. Ni Rais Samia Suluhu Hassan ambaye alipokea kijiti baada ya aliyekuwa rais wa Tanzania wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli kufariki dunia. Kwa namna ya pekee kabisa, TanAfrica inapenda kuchukua fursa hii adhimu kumpongeza rais huyu Mama Samia Suluhu Hassan kwa mambo yafuatayo. Eneo la kwanza ni ongezeko la kima cha chini cha mshahara kwa asilimia 23, jambo ambalo limeongeza furaha kwa wafanyakazi wa serikali na wale waajiriwa katika makampuni ya mataasisi binafsi. Eneo la pili ni uzinduzi wa barabara ya Nyauwa Chanya pamoja na Iyui Tabora, ambapo alipokuwa huko Mama Samia alitoa kauli ifuatayo iliyorandana na ya mtangulizi wake ya kuzitaka mamlaka husika kuto kutoza kodi kwa wakulima wanaosafirisha mazao yao kuanzia tani 1 na kushuka chini. Kauli hii iliyotolewa kwanza na hayati Magufuli, ambapo Mama Samia Suluhu Hassan ameisimamia na kuitekeleza kikamilifu. Eneo la tatu ni Mama Samia kuendelea kusimamia ajenda na msimamo wa taifa la Tanzania la kutokufungamana na upande wowote mara baada ya jopo la timu ya nchini Urusi kuja kufanya mkutano na Mama Samia na kuhakikishia mahusiano yao kuimarika siku hadi siku chini ya utawala wake. Lakini jambo hili pia limeondoa sintofahamu na propaganda nyingi zilizokuwa zikianza kusambazwa ili zenye lengo la kuchafua mahusiano ya taifa la Tanzania na nchi ya Urusi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Sauti unayoisikia ni Simon Mzwanda kutoka TanAfrica TV. Tukutane tena wakati mwingine.